Pale namwambia Faisal, matajiri wanakuja wote, Abubakar, Omar na Yusuf. Faisal akasema, matajiri waja si eh? Basi ngoja tukatake sifa hapo uwanjani. Ndio mambo hayo mlioyaona. Kwa hiyo nimemnongoneza tajiri, nikamwambia bosi, mechi inayokuja nayo njoo. Wakikuona wanajimwaga. Kwa hiyo ndo hali halisi kilichotokea. Achana na mambo ya furusi, kuna namna tu. Nahodha Lusajo Yahaya na mkongwe Imidi wamezungumza neno ambalo mimi nakubaliana nalo, na mheshimu Mwalimu Ibenge ni father figure, ana profile kubwa Afrika, ana uzoefu mkubwa na michuano mbalimbali. Hawatamani kutia dosari wala doa kwenye profession yake. Ndio hiki ambacho unakiona. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wawe na hiyo spirit. Wakiwaona pia na watu ambao wanawafanya sisi tuendelee kuwepo hapa Azam Complex, kuwepo kwenye makampuni yote ya Azam, ina boost morali. Unataka sifa mbele ya tajiri. Sasa tajiri kakaa pale anaona unakwanyua moja, unakwanyua mbili. Unafikiri zile mbili mbili alizoweka Nado, Sopu, Kitambala zile za bahati mbaya? Bosi kakaa juu pale. Lakini pia wamejua kwamba mashabiki wana hamu ya kuiona timu kwenda hapo mbele. Kusema kweli tulijua tutasonga mbele kwa jitihada ambazo tumefanya tangu mchezo wa kwanza, lakini hatukutegemea kama kipigo kingekuwa kizito.